Sijafikia hapo kwa sababu najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye mwenyewe ambaye atanilinda usiku na mchana. Akiamua kuniachia basi bado, bado nitamshukuru kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Lakini ninyi ambao mmepewa dhamana ya kulinda Watanzania, tafuteni fursa, taifa zima liongee, lizungumze. Sio kuzungumza kwa kupiga kelele, ni mazungumzano, dialogue, utaratibu mzuri ambao Watanzania tunaweza tukazungumzana, kila mmoja akatoa hoja yake na mwingine akaeleza. Tatizo litakapotokea kwamba kila mmoja akitaka ya kwake yapite, hapo haiwezekani. Litakuwa ni taifa la ajabu ambalo kila mmoja atakalolitaka kulizungumza hilo lipite, haiwezekani. Hatimaye atakuwepo mmoja tu ambaye atasema tumesikilizana, basi hili liende mbele, tuzungumzane. Mimi huwa nawaambia kila mara, hapa tulipo sio padogo. Huko tulikotoka ilikuwa hali mbaya, watu tulijipaka hata grisi badala ya mafuta, tukatumia oili. Wakina mama hao msione wanapendeza, wale walikuwa wanajipaka oili tu hawa ya gari, grisi ya gari hawa. Kipande kiasi hiki unakitumia miezi 6 kufulia na kuogea. Sasa viongozi wangu mliopo leo, historia na mnyororo wa amani huo usije ukaharibikia kwenu. Yaani hapo ndipo mnapaswa kukazana, kusali, kuomba na kutafuta kila namna ili isiharibikie kwenu, kwa sababu hata ikiharibiwa na mwingine tofauti na wewe, historia itaandika ni wakati gani alikuwepo nani. Kwa hiyo na nyie mna jukumu kubwa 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 kweli la kuhakikisha hata huyu wa ovyo, huyu sijui wa aina gani, na yeye tunamkalisha pamoja, tunakaa naye, tunamsikiliza, hebu ongea, mwacheni apige kelele, aseme. Tusipotoa fursa hii, kila mmoja anaenda sijui kwenye presi, sijui kwenye kitu gani, mwingine anaenda kuzungumzia nje huko. Sio dalili nzuri, ni dalili mbaya.